Na hawana ujanja wa kubisha, ndio maana wanakusanya kodi. Sasa chanzo cha kwanza nimesema, cha pili nimesema, cha tatu ni hichi cha serikali. Hatusikilizane vizuri hapa. Katika kupambana na umaskini wetu, nilijua moja ya tatizo kubwa ni bei ya mazao yetu. Asilimia kubwa ya wananchi wa jimbo la Mtama ni wakulima, wanalima ufuta, wanalima mbaazi, wanalima korosho na mazao mengine madogo madogo. Mtama na Majengo oye! Mnakumbuka nilipoanza nilizungumza juu ya mbaazi, maana kuna wananchi wangu wameacha mbaazi zimeozea shambani kwa sababu bei imetoka shilingi 2000 ikaenda mpaka shilingi 150. Kazi ya serikali ni pamoja na kutafuta masoko, na serikali hawatakwepa hili. Na mimi kwenye swala la kutetea wananchi, kwa kweli sitajali hatua yoyote serikali wakitaka kuchukua, sababu ndio kazi niliyoiomba. Nimeomba kuwateteeni. Bila korosho maisha yetu tamani. Wenzetu wana pamba, sisi pamba hatuna. Wenzetu wana dhahabu, sisi hatuna. Wenzetu wana ng'ombe, sisi hatuna. Wenzetu wana mvua, sisi hatuna. Wenzetu wana utalii, sisi hatuna. Tuna kitu kimoja kinaitwa korosho. Korosho kwa muda mrefu ilikuwa inakwenda chini. Mwaka 2006 Rais Jakaya Mrisho Kikwete, wengine wanamuita shemeji yetu kwa sababu kaoa kwetu, akaamua kuja kufanya ziara, akasema sasa ninataka nikomboe zao la korosho. Moja ya tatizo kubwa iliyokuwepo ni madeni kwenye vyama vya ushirika. Akaamua kuyachukua madeni yote ili vyama vya ushirika viwe na uwezo wa kwenda kusimamia zao la korosho, vikopesheke. Madeni yakachukuliwa na serikali, vyama vya ushirika vikaanza kukopesheka, tukaanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani. Mimi 2010 nikateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi, nikasimamia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mfumo ule ukaanza kupandisha bei ya korosho. Tulianza 250, mwaka jana tumefika mpaka shilingi 4000 kwa kilo. Kweli si kweli? Sasa katikati pale tukasema kwa kuwa bei imeanza kupanda, tutafute mfuko utakaosaidia zao la korosho. Wadau wakakutana Masasi. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya na ndio maana nilikuwa mkali, maana wako watu hawajui. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Masasi, wadau tukakutana Masasi, tukakubaliana, tukasema kwa kuwa hatuna viwanda vya kubangua, tupeleke, turuhusu korosho inayopelekwa nje itozwe kodi, na hiyo kodi ndio ikaitwa kizungu export levy. Kodi ile tukasema sisi hatuwezi kuikusanya, tuachie serikali wakusanye kwa niaba yetu, lakini tugawane, kwa kuwa wao wanakusanya kwa niaba yetu, tuwalipe asilimia fulani. Kwa hiyo asilimia 35 tukasema tutamlipa serikali, asilimia 65 iende kwenye mfuko wa pembejeo. Tukaanzisha mfuko wa pembejeo Masasi, tukausajili, tukaupeleka, hela ikaanza kuja.
Jamaa yetu ananiambia muda umeisha. Kweli si kweli? Niendelee nisiendelee? Acheni maneno yenu nyie. Hapa leo mpaka kieleweke. Tukaanza kukata hela ya pembejeo, tukapeleka kwenye mfuko wa pembejeo. Mwaka wa kwanza haikuwa shida. Kwa nini? Kwa sababu hela ilikuwa kiduchu. Tukaendelea, tukaendelea. Kadri tunavyoenda ndivyo uzalishaji unavyoongezeka. Kwa nini unaongezeka? Unaongezeka kwa sababu wananchi wana uwezo wa kupata salfa kwa bei nafuu. Kwa hiyo wanapuliza mikorosho yao. Inaongezeka kwa nini? Kwa sababu mfumo wa kuuza umesimamiwa kwa fedha zao. Unaongezeka kwa nini? Kwa sababu hela ikaanza kwenda na liendele kwenye kituo cha utafiti. Uzalishaji ukaanza kufanya nini? Kuongezeka. Uzalishaji ukiongezeka, korosho inayopelekwa nje inaongezeka. Korosho inayopelekwa nje ikiongezeka, ule ushuru wa korosho inayopelekwa nje nao unafanya nini? Kutoka milioni 800 tukafika bilioni 200 kwa mwaka. Ilipofika bilioni 200, maneno yakaanza, mbona hela nyingi, mbona hela zinaibiwa? Sasa kwani korosho wanalima nani? Tunalima sie? Shamba nanunua mie, mbegu napanda mie, palizi nafanya mie, kusafisha nafanya mie, dawa napulizia mie, salfa nanunua mie, kodi. Kuna mtu anakuja, hii kodi mbona nyingi sana? Ina huu Mtama oye, Majengo oye. Mimi nimetoa maisha yangu potelea mbali, lakini kusema ukweli tutasema, na chama changu kinasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nyekundu iwe nyekundu, kama wakubwa wanachukia wachukie, nyekundu iwe nyekundu, nyeusi tuseme nyeusi. Si mmenituma wenyewe, mtanilinda, mtanilinda. Niseme nisiseme? Sasa gari ikaanza, mwaka wa kwanza hela haijaletwa. Sasa jamani, hela yetu, ngojeni tufanye uhakiki. Jamani, hela yetu, ngojeni tufanye hivi. Jamani, hela yetu, ngojeni tufanye hivi. Mbona mwanzoni hela ilikuwa inakuja? Wewe unajua hii hela imeingia, imetoka, imeingia, imetoka, imeingia. Jamani, kuna nini? Wakasema kuna walaji. Nikamwambia hata mimi sitetei walaji, wakamateni walaji, hakuna mlaji hata mmoja anakamata. Lakini kuna hivi serikali na macho yote inashindwa kumuona mlaji. Lakini kuna walaji jamani, kuna walaji. Haya, kuna walaji, basi ya kwetu leteni walaji, shughulikeni nayo. Tubaki nayo yote, kuna walaji. Ndio zogo lote la bungeni. Wabunge wenzangu baadhi wakaniunga mkono, hasa wale wanatokana na korosho. Sasa Nape, nadhani hoja yako ya msingi. Mwanzoni nilienda kuomba hela tu, kwamba hela yetu ya miaka mitatu karibia bilioni 300 leteni. Wale walikuwa wanatoka mabunge, tukaambiwa twende kwenye kamati ya bunge. Nikamwambia sawa, lakini nikasimama ndani ya bunge nikasema, jamani, tutaenda kwenye kamati, tukishindwana nitarudi hapa. Wakajua ipo Roger Makonde tu, hawakujua mimi mjanja. Tukaenda kwenye kamati ya bunge, tukapiga maneno, tukashindwana. Mimi sikuridhika, nikarudi ndani ya bunge. Nikamwambia spika, tumeshindwana, hela yetu haitoki. Lakini kibaya zaidi, Inaonekana kama kuna mzengwe mwingine. Spika siku ile mnakumbuka akasema ndani ya bunge, jamani, wapeni hela yao, mnataka mpaka walambelambe miguu. Mnamkumbuka jamani? Nani alisema? Spika ameanza, sio mimi, spika. Haya, ikaenda ikaenda ikaenda, ngoma inalala. Wakati wanaanza mimi niko huku, nikasema ngoja nirudi nikasikilizie. Kurudi nikakuta bajeti ya wizara imeanza. Inapofikia kwenye bunge kuna mvutano, kuna hoja imeletwa ndani ya bunge na kuna watu wanaiunga mkono na wengine wanaipinga. Mwisho wa siku mnakwenda mnapiga kura, maana kura ndio inayoamua majibishano. Sasa nikamwambia sawa, twende tuwapige kura. Tulipopiga kura, waliokuwa wanaunga mkono hoja yangu tukawa wachache, waliokuwa wanaipinga wakawa wengi. Sasa wengi wameshaamua, wakishaamua inakuwa sheria. Wachache tumesikilizwa, na ndio maana hata spika anasema bunge limekuwa bunge la nini? La korosho. Kwa hiyo wengi wameshinda kwa kura zao, wachache tumesikilizwa kwa hoja, pengine hatukufanya ushawishi wa kutosha kupata namba za kutosha. Kwa hiyo hoja yetu ikashindwa, lakini waliielewa. Ndio maana nikamsikia rais anasema juu ya hoja yetu, maana iliingia kwenye sasa. Baada ya uamuzi, sheria imeshakuwa sheria, hela yote 100% inachukuliwa na serikali. Na mimi nikasema sawa, mmeshinda, lakini bajeti ni jambo la mwaka huu mmoja, mwaka ujao wanaleta tena mapendekezo ya bajeti. Kwa hiyo mimi nikasema kwa kuwa wenzetu wameshinda, na hili ndio ambalo nataka niwaombe wanamtama, na nyiwe na habari nifikisheni vizuri, huu ndio msimamo wangu. Pitishwa, imepita, tuacheni serikali waitekeleze sheria walioipitisha kwa mwaka huu mmoja. Baada ya hapo tutafanya tathmini, sheria yao imetufaa au haikutufaa. Na kwa kuwa bunge ndio eneo la kutunga sheria, tuna uwezo wa kutunga na tuna uwezo wa kuifuta kama haifai. Inawezekana safari hii hawakutuelewa. Baada ya mwaka mmoja matokeo yakiwa mabovu, na hakika watatuelewa, kwa sababu hata ile hela ndogo waliokuwa wanaipata inawezekana wasiipate tena. Lakini kwa mwaka huu mmoja ikitokea walichokiamini wao kikafanya kazi, tutakutana nao tukiboreshe, tusonge mbele. Sababu ndio utaratibu wa kibunge. Maana wako watu wanasema tuandamane, maandamano hayafuti sheria ya bunge. Tuandamane, maandamano hayarudishi hela iliyoenda kwa wananchi, imeshaenda. Sisi tuliamini kwamba fedha yetu, na pande zote mbili, hata nyie mnajua hela ya nani, wala uhitaji shule, si ndio? Lakini sasa ndio imeshatokea, kura imeshinda. Sisi tulipigana, tukapiga kelele, tulipopiga kura wenzetu wakawa wengi. Na mimi nawashukuru sana wabunge wa mikoa ya kusini, lakini na mikoa mingine waliotuunga mkono. Ni mnajua wako wabunge walisimama kidete na sisi hata kama hawalimi korosho, wakatuunga mkono kwa dhati kwamba tunatetea jasho la wakulima wa korosho. Bahati mbaya hatukusikilizwa. Zilipopigwa kura wenzetu wakashinda. Inaniuma kwa sababu na ufahamu ukweli. Inaniuma kwa Sheria. Hata kama tukiendelea kupiga kelele haitatusaidia. Tunalo jambo moja, tuvumilieni kwa mwaka mmoja, turuhusuni watekeleze sheria, halafu isipoenda tutarudi bungeni. Naamini wakati huo watakwenda kutuelewa. Bahati mbaya sana inaniuma kwamba inawezekana tutakuwa tumeshaharibikiwa, lakini sheria imepita, imepitishwa na bunge, itasainiwa, tuwaunge mkono. Inawezekana wanachokiwaza chema, lakini mimi ndani ya moyo wangu tumemwachia Mwenyezi Mungu.